Nataka kujua wanaume wenye wanakuwa faithful kwa ndoa ni wanaume Waluhya.
Kwa nini?
Sababu gani? Mwanaume Mluhya ni mwanaume bora bibi ame maintain tumbo yake. Ako faithful. Alafu sasa tena kuna offer Kenya hii sasa hii.
Ofa ya nini?
Kuna offer, grab a Luo man. Sasa hii unajua ukitaka kufanyiwa wedding na ndege, kifaru, wedding ya maana yani. Ya maana, grab one Luo, get two helicopter guy. Mjaluo wakati anakuoa anakuja anakuoa kama ni package mara mbili. Kuna retirement after your death, hiyo ni apeleka. Hiyo ni package ya kwanza. Package ya kwanza ni yeye mwenye anakuoa. Package ya pili ni pension after ume
Oh, unatoka ujinga hapa. Pension ni nani hapa?
yani ya wacho nango yao.
Toka hapa. Ah. Welcome on the show.
Asante.
Mbona na feel kama uko mbali bana? Umesogea, wacha nikaribia hapa kijana yetu wa nyumbani bana. You've been taking Bramwell. Welcome. First of all, it's such an honor to have you here.
Asante baba.
Unaonanga nikidouble tap pale nikilike and you're doing an amazing job.
Umeua luku bana. Mtu hawezi jua.
Nikujikaza bana.
Mtu hawezi jua wako ulikuwa unasikiramba uji pale high school. Mtu asijaribu kushika hiyo uji. Unajua Ofweneke by the way amechange accent juzi. Alikuwa anabonga na accent fulani hivi ya Kinunje.
But then,
Byron, nimesema usijaribu kushika hiyo sufuria ya uji. I know you. Tunakujua by.
Bramwell, ulienda high school gani?
Ilikuwa Teremi.
Terebe.
Yeah.
What is the most memorable moment in your high school?
Hey.
Sasa unataka kulia nini? Unajaribu
So huyu Prince alikuwa amesema hataki kupata wasee wamekaa kwa meza.
juu ya meza.
Juu ya meza.
Eh.
So tulikuwa tumetoka music. So nikaona Bazua anakuja hivi, anakuja, tunajua tulikuwa tumewin tunaenda nationals. So akakuja pole pole. Akakuja pole pole hivi. Kashangaa mzee mbona ananipiga bana. So ikaring kwa mind yangu. Ndo sasa akasema nilisema hakuna kukaa kwa meza, mbona umekaa kwa meza?
Hiyo kofi ulipigwa.
Nilipigwa kofia hapa bro. Umeshika hivi ni chakula. Unashtukia ni kama unataka kukiss chakula hivi. Ilikuwa mbaya bro.
Was that your worst teacher?
He wasn't my worst.
Who was your worst teacher?
Alikuwa ni kama alikuwa ana pretend.
Alikuwa na pretend kuwa worst.
Ananipenda.
But who was your worst? Who was your worst teacher?
Honestly sikuwa na worst teacher.
Your favorite?
Wote wote like nilikuwa tu nimewarate tu wote ni same.
Walikuwa the same. But subject mathematics, English, which one are you best in?
Nilikuwa mbaya sana Kiswahili. Usikiangi misemo mtu.
Eh, manze bora unazia kuzaba. Hebu tuandike insha ya aya moja.
Usikiangi msemo.
Ikianza na hapo ndo nilipojua maisha ya anasa ni mbaya.
Ilikuwa ni mnamo asubuhi tarehe 21 mwezi wa 11. Niliamuka guu mosi guu pili nikaelekea hamamuni na kuoga maji baridi fufutende. Nilipotoka kwenye maji nikarudi nikapata simu yangu. Nimetumiwa ujumbe kutoka kwa mwanamke banati mmoja mrembo anayejulikana kwa majina au Maua. Nikajua ya kwamba huyu ni mpenzi wangu amenitumia ujumbe mzuri. Nilipofungua ujumbe alikuwa amesema tuachane. Hapo ndipo nilijua wasichana ni wakora. Mi ni mbaya swa bro.
Bora bro, muko na pale mazuri ndio misamiati. Eh, wala bin wala.
Zinakuja ustad.
Ustadh. Ustadh. Kila naliambia kila mtu mwenye anajua Kiswahili anajiita ustadh. You understood that. Your first heartbreak, your first heartbreak. Na ututajie msichana.